Katika maandalizi ya AFCON, mechi ambazo zinakwenda kuchezwa baada ya draw kutolewa, ambapo Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimepangwa na timu kubwa ikiwemo Morocco, DRC Congo, timu ambazo zinakwenda kucheza michuano ya AFCON robo finali. Sasa tukitizama hapa jana, Tanzania imeweza kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Sudani, ambapo matokeo yalikuwa ni 1-1, lakini kwa upande wa Jemedari Saidi kuna machache aliweza kuzungumza. Kwanza alitoa ripoti, akasema Sudani goli 1-1, lakini pia goli ambalo Tanzania tulifungwa dakika ya 7 ilifungwa na Msabi Ahmed, lakini pia Bajama, Sospeter Bajama dakika ya 40 akaweza kufunga goli moja ambalo lilitengeneza ushindi wa goli 1-1. Lakini pia maoni ya wadau wanasemaje? Kwanza wakaanza kusema mbona hujaweka magazeti? Kwa hiyo sijui Feitoto. Huyu mwingine ni Emmanuel Mswati anasema sijui Feitoto kuna muda huwa anakuwa una nongwa zisizo na maana, nangwa. Utasikia kwa nini Feitoto kaachwa, Fei ni nani mpaka asiachwe? Nchi ina zaidi ya milioni 50, alafu kumiliki mtu eti kisa ana jina kubwa. Bravo Taifa Stars, bravo Bajama. Wewe umeona wapi? Sio poa, tusubiri wakala za kazi. Mwingine akasema mbona kinyonge sana, mzee wa Voice of Voiceless. Zile lawama kutoziitwa Kapombe na Shabalala zilienda fifia, hatuwakumbuki tena. Mwingine akasema nimesikia kwenye dudumizi zile rangi zina upinde, ndio maana hata Kongo wamekataa Mazembe anacheza Bongo, atacheza Bongo. Mechi yenyewe nimesikiliza tu kwenye redio. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa hii timu. Mwingine akasema hakuna uchambuzi, maana wewe uchambui hadi mechi ambazo huangalii. Mtazamaji, haya ni maneno ya wadau wa mpira nchini Tanzania ambao wameweza kuzungumza kinaga unaga, na ni baada ya mechi ya Tanzania na Sudani kukamilisha ndani ya dakika 90, huku ushindi ukiwa ni goli 1-1. Tuandikie upande wa comment nini ambacho unakizungumza baada ya wadau kadhaa kulalamika kuhusu kutokuwepo kwa Feitoto, wakiona tu kawaida kutokuwepo kwa Feitoto, ingawa Jemedari Saidi alionekana kama anatetea sana kuwa Feitoto hayupo kwenye kikosi cha Taifa Stars. Tuandikie upande wa comment mtu wangu, ili twende sawa, na sisi tunahakikisha tunakuletea zile update kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili na tukiwa tunakujuza habari za kimichezo masaa 24. Naitwa Bilali, ripota wako wa Mashushi TV. Mashushi TV, the brand of East Africa.